Good morning, good morning, good morning. Natarajia kila mtu yuko salama pamoja na familia, nami niko salama. Kwa majina ni Esther, the Queen Esther, na nashukuru Mungu kwa asubuhi hii ametubariki nao tena. Ni siku ya baraka na ya ushindi. Ningependa kuongea kuhusu ndoa, na katika ndoa mambo na familia. We know very well ya kwamba watu wengi katika familia tuko na mambo mengi sana inatendeka katika familia, hata haswa pale ambapo katika ndoa ulipoolewa, iwe ni mke iwe ni mume, unapata vita iko katika kwa kina bwana, na unapata tena iko vita iko katika kwa kina mke. Hiyo yote mjue ya kwamba sio familia wanaotukupiga vita, lakini ni mwovu ambao hataki kuona amani katika ndoa. Na kwa sababu watu wanafanya mambo bila kujua, watu wanaona wanapigana wao kwa wao. Sasa unapata watu wanapigana wao kwa wao kwa sababu hawaelewi kinachowakula hapo nyuma. Hakuna siku shetani anataka amani katika ndoa, maana anajua ndoa iko na baraka na ndoa iko na ushindi ambao Mungu amewekeza. Ni kitu kilichobarikiwa. Ndoa ni kitu kilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi. Na ndio maana shetani hawezi taka amani katika ndoa, hawezi taka furaha katika familia. Na ndio hiyo unapata naipiga vita. Na alijua njia ya kuipiga vita ni kupitia mother-in-law, sister-in-law, father-in-law, ama pia cousins na wengine. Ukipata ndoa mama na baba wamekukaribisha vizuri, utapata mandugu anakupiga vita. Ukipata mandugu wamekukaribisha vizuri, utapata familia inakupiga vita ya boma. Lazima sasa tuwe na ujasiri ya kuweza kuelewa kinachoendelea. Utajua aje? Ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu ambao unaogopa Mungu na kufanya mambo inavyostahili, Mungu atakutetea na ataleta kila kitu mbele yao wazi. Atawakufafanulia wote wanaokupiga vita na ataweka mbele. Na hapo sasa ndio utajua ya kwamba sio vita za kimwili, lakini ni vita za kiroho. Lakini ni vizuri tuwe tayari. Tunaambiwa tukue tayari because we are not fighting flesh and blood, lakini tunapigana na nini? Principalities. So ni wewe ujue ya kwamba hizi vita sio ya kimwili, lakini ni ya kiroho. Mtu anaweza niulize ya kwamba utajilindaje katika vita kama hizi zikikukujia, ama unapata unapigwa vita katika familia. Unapata mimi maybe mother in law, maybe father in law, maybe sister in laws, maybe bwana familia, bibi ya familia unampiga vita. Utashinda aje hizi vita na wako na nguvu? Remember God said hakuna kinachomshinda, yeye anaweza yote. The only thing you can win katika vita hizi zote is to love them, show them love, No matter what they do, welcome them, care for them, pray for them, because remember, ni familia ya mke wako, ni familia ya mume wako. Huwezi pigana na mother in law, huwezi kupigana na father in law, maana hao ndio walifanya, waliruhusu Mungu wapate mtoto, ndio huyo mtoto aitwe bibi yako ama aitwe bwana wako. So huyo ambayo ameruhusu bibi yako ama bwana wako kuja hapa duniani, utampigaje vita? Huwezi. Ile utakachofanya ni kumwombea, kuwaombea chochote. Kila wakati una make sure kwamba umejiombea, ndio chochote ama vita yoyote ama sababu yoyote watakao kuja naye, tayari utakuwa umejihami kupitia uwepo wa Bwana. Na Mungu anatushindia vita kwa wale wanaomwabudu kwa moyo na kweli. Huwezi sema moyo wako ni mchafu ama inawaza mabaya kuwahusu na huku unataka Mungu akupiganie vita. Mungu sio lukewarm. It is either you are good or you are bad. So you have to protect your heart. Don't allow the enemy to put any evil thoughts or any evil imaginations in you. Resist him. You have to know how to resist the devil. Vitu mbaya, mawazo mbaya yoyote itakao kuja katika mawazo, kataa. Useme no, that is not me. I'm fearfully, wonderfully made. I am a child of God. And if you are a child of God, you will do what is right. Because our Lord, our Father, is love. And if you have love, na alisema ametuumba tufanane na yeye. Utafanana na yeye aje? Kwa kukuwa na mapenzi ndani yako, kwa kuonyesha mapenzi ndani yako. Hata wanaokupiga vita aje, ukienda kuomba Mungu anakutetea. Wewe unaomba kisiri, yeye anakutetea na wazi. Huyo ndio Mungu wetu mwaminifu. Kwa hivyo usilalamike kusema kwamba familia wanakupiga vita, lakini amini ya kwamba Mungu tayari amekushindia. Lazima ujue ya kwamba ni shetani ndoe hataki amani na furaha katika ndoa. Everything that is good, it is from God. Everything that it is good, it is from God. So anything that it is bad, we know where it comes from. Tunajua pale inatoka. So ni sisi lazima tujue kuresist. How do you resist the enemy? By refusing any evil thoughts, any false thoughts ambao anakuletea, evil imaginations, bad imaginations na mambo yoyote ambayo itakufanya wewe ukosane na familia. Kataa na ulete amani ndani yako. Amani ndiyo silaha. Amani ndiyo silaha ya adui. Upendo ndiyo silaha ya adui. So rudisha upendo na Mungu atakutetea. Barikiwe.